Fulani ni hivi, fulani ni vile, fulani ni vile. Kwa nini ndugu yangu unamsengenya mwenzako? Ni katika madhambi makubwa kusengenya, lakini kwa sababu twaliona ni jambo jepesi, tutakwenda kuadhibiwa nalo. Katika maafa ya ulimi, ndugu zangu wasikilizaji, ni kufitinisha. Haya yote ni katika maafa ya ulimi. Sasa ukitaka salama ni kujisalimisha. Mtume alayhi salatu wassalam asema kwamba Muislamu wa sawasawa na muumini wa sawasawa ni yule ambaye waumini wenzake, ndugu zake waumini, ndugu zake Waislamu, ndugu zake mabinadamu watakuwa wanapata amani kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Yani ulimi wake hauwezi ukawa ni sababu ya watu kutokuwa na amani. Ulimi wake, mkono wake hauwezi kuwa ni sababu ya watu kutokuwa na amani. Kwa hivyo ni lazima Muislamu ujitahidi kwamba unachozungumza kisimpatie mtu ikawa ni sababu hana amani, kwa sababu ya wewe ukawa unazungumza kwa mazungumzo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Tuko na mizani Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, katika mazungumzo yetu. Muislamu ni yule ambaye yuwapima maneno yake, hufai kuwa ni mtu wa kuropokwa, sababu usione kwamba kuropokwa ni sababu ya wewe kupata kujulikanwa. Manake hii ndiyo tabia ya leo, mtu anaona afadhali aropokwe tu. Utamuona mtu ameshika kama ni kamera ama yuarekodiwa, aropokwa tu, azungumza tu. Ni hatari kwa Muislamu kutumia ulimi katika kuropokwa ovyo ovyo. Watu kama hawa Mtume ametuambia ni hatari, ni sifa mbaya kwa Muislamu, hufai kuropokwa. Muislamu ni yule ambaye akiwa anazungumza anapima mazungumzo yake, ni kitu gani kinachotoka katika ulimi wangu na ni kitu gani ambacho kwamba ninachokizungumza. Sisi hatuna uhuru katika maisha yetu, hatuna uhuru katika maisha yetu. Tumelindwa, tunalindwa masaa 24, tunalindwa tunachokifanya na tunalindwa tunachokizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwamba tuko na ametuwekea malaika, ametuwekea wale walinzi ili kutulinda sisi na kutuhisabu maneno yetu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wewe hutamki chochote illa kuna raqib na kuna atid. Raqib na atid wako tayari kusikiza wasema nini, unachokisema ni nini. Wasema kitu cha uongo, wasema kitu cha ukweli, wasema nini katika unachokisema. Basi kila unachokisema kinadhibitiwa, kila unachokisema kinadhibitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, ulimi hivi leo unatumika vibaya sana, unatumika vibaya katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukakuta watu wanafitinisha watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi unatumika vibaya katika majukwaa ya kisiasa, ukamwona kila mwanasiasa ako tayari kujipamba na kutetea uwanasiasa yake kwa kutumia ulimi wake, lakini autetea namna gani? Ulimi anauzungumzia namna gani? Lazima uchunge. Kwa hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu anachotupatia ni masul, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekupatia ulimi ndio wewe mwanadamu, mja wangu, ulimi kama huu umeutumia namna gani? Umeutumia katika kufitinisha, umeutumia katika kudanganya watu, umetumia katika kuwakoni watu, umeutumia ulimi wako katika kusengenya watu, Kwa sababu unasengenya mwenzako ili kwa sababu upate maslaha yako. Unakwenda kumsema ndugu yako Muislamu, pengine kwa mtu ambaye pengine yeye kidogo ana kitu na mwenzake, anakwenda kukusema fulani bana, moja mbili tatu, fulani ni hivi, fulani ni hivi, ili kwa sababu ashibize tumbo lake. Kisha ukishibiza kwa sababu ya kumsengenya mwenzako, huoni umeingia katika hasara na umeingia katika madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuhisabia. Mwenyezi Mungu ahifadhi ndimi zetu, afanye ndimi zetu kuwa ni ratban bidhikrillahi ta'ala, atufanye ndimi zetu ziwe ni zenye kusema ukweli, kujiepusha na uongo na kujiepusha na kusengenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awamu ya pili tutarudi kwenye maswali na utapiga 0727 44454 au 0738 648881.
Ulona tabu ndugu yangu, ulona dhiki ndugu yangu.